Endelea na mfululizo wa majadiliano hapa na pale. Naam. Outbreak ya moto unaitwa sijui nini, wildfire Marekani hapo.
Mm. California wildfire.
Los Angeles.
Mm.
Malaika si aliyefanya nini, sijaelewa Kiswahili chake.
Malaika aliyepotea.
Malaika aliyepotea Los Angeles.
Mm.
Sasa outbreak ya moto na tukio linaloendelea almost lina siku kama 6-7 tangu leo tunavyoongea, tarehe 16 leo mwezi wa kwanza 2025.
Mm.
Kutokana na tukio hilo limeibua hisia nyingi kwa dunia, especially kwa Afrika.
Mm.
Tukio limehusianishwa na kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Ni mmoja wa sijajua ni washereheshaji alisikika akisema watu hawajamchagua Mungu, kwa Mungu kapata 0 kura, hajapata kura kutokana na shindano lao waliloliweka.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Alisikika akitamka hiyo kauli.
Nikki Glaser huyo.
Si ndio huyo Nikki Glaser, something like that, somebody like her.
Mm. Mm.
Sasa ni kitu ambacho kimesikika vile, lakini kijasusi kwa mtu mwenye akili timamu anatakiwa ajitathmini au atathmini Marekani ilivyo, na kila kitu kinatokea nyuma kuna kusudi maalum.
Mm.
Hiki kitu unakisemea vipi?
Kwanza ambavyo kama mimi nimekuwa nikisema mara nyingi, Marekani ni nchi ya wahuni. Kwa hiyo wana mipango mingi ya kihuni ambayo wanafanya. Na ukitaka kustudy nchi kama Marekani lazima uwe na uwezo mkubwa wa kuread codes. Kama huwezi kuread codes huwezi kuelewa. Sasa Waafrika lazima wafuatilie, maana Waafrika wengi ni mafala ambao wanaitegemea Marekani. Wanaona kama ni kitu fulani cha pekee sana kwenye hii dunia. Kwa hiyo lazima wakisikia kitu wafuatilie, hususan watu wa kidini, hususan Wakristo, hata Waislamu pia, maana Marekani ni adui wao.
Ni adui mkubwa.
Kwa hiyo Waafrika lazima wafuatilie kwa sababu ni watumwa wa nchi inaitwa Marekani.
Naam.
Wamejimarket kwamba wenyewe ni taifa lenye maisha, lenye nini, kila kitu, lakini hamna lolote. Kwa hiyo Waafrika wenye akili fupi lazima wafuatilie.
Marekani.
Yes, sasa ukifuatilia kama shabiki utaona kinachotokea ni kitu cha wanaita majanga, lakini ukifuatilia in details ile kitu iko planned.
Lakini tuelezee tunachokisikia kwanza, kwamba ni kweli Mungu kaushusha ule moto, kuna uhalisia kiasi gani?
Mm. Kwanza ukisikiliza maneno aliyokuwa anazungumza Nikki Glaser kwenye ile tamasha la Golden Globe Awards, ile ni script. Unajua kwenye matamasha kama yale mtu aendi kuzungumza vitu ambavyo amejitengenezea yeye, anapewa script ya kusoma mambo atakayozungumza, kwa sababu ile ni busy show, ni show business.
Okay.
Kwa hiyo anauza maneno, anauza quotes. Kwa yale maneno yote unapoenda kuzungumza kwenye show business lazima uandaliwe script ya kuzungumza, na kama kuna ajenda ambayo inatakiwa ifanyike lazima script hiyo itumike. Kwa hiyo alichozungumza yule sio kwamba amekufuru, ile ni script. Maneno kama yale ni vitu vya kawaida, hata kwenye film ni vitu vya kawaida, na hata akizungumza wenyewe wanajua kabisa huyo Mungu ambaye Waafrika wanampigia kelele hayupo, ni kitu ambacho ni illusion.
Hayupo.
Kwa hiyo Waafrika ndio wanakaa kuteseka kwamba wamekufuru, lakini wao wanajua this is a game, we are playing games. Umeona? Kwa hiyo Waafrika wanaonungunika wananungunika kwa sababu ni mafala.
Naam.
Lakini mimi binafsi kwa sababu naijua literature, naijua intelligentsia, hamna kitu cha ajabu ambacho amezungumza pale. Ile ni script ambayo ilikuwa inaandaa kwa ajili ya matukio mengine. Na ukitaka kujua ile ni script imeandaliwa, angalia hata umoto ulivyotokea. Watu wanaohojiwa zaidi ni watu ambao wamesetiwa, watu mashuhuri kama kina Mel Gibson. Sasa utaona kabisa hii ni kitu imekuwa set up kwamba hata watu mashuhuri wamepata majanga, ili watu waone sio tu watu wa kawaida, hata watu mashuhuri wamepata majanga.
Okay. Lakini kinachonishangaza kwa tukio hili ni idadi ya watu ambao wameathirika au wamefariki kwa mujibu wa takwimu ama taarifa ambazo tunazisikiliza.
Mm. Mm. Aha. Yes. Yes.
Watu 24 ndio wanasikika wamekufa.
Aha.
Sasa kwa eneo lote la kilomita za mraba hilo Na nyumba zilivyoungua zilivyo nyingi, inakuwaje watu 24 pekee?
Bahati nzuri nina marafiki kule na ndugu kule, nimezungumza nao. Wengine nimekusikilizisha.
Ya, nimesikia sauti.
Wao wenyewe wanacheka, wanasema hii ni game inachezwa.
Game ya Marekani.
Maana jamaa wananiambia kwamba haiwezekani moto unawaka eti unaunguza nyumba na magari unaacha kuunguza miti.
Labda pengine
Alafu sasa watu wakati moto unawaka watu wengine ilikuwaje wakafanyiwa evacuation wakaondoka kwenye mji?
ilikuwaje? Hizo taarifa umetoa wapi?
Alafu hata nyumba zikiungua Marekani, nyumba nyingi wanazotumia ni hizi wood house, nyumba za mbao.
Naam. Naam, naam.
Sasa nyumba za mbao moto ukiwaka unategemea nini? Si lazima ziungue.
Automatically.
Umeona? Na pia ujue kwamba nyumba zao ziko connected na gesi.
Hizi gesi zetu za mitungi ya ndani.
Hii mitungi ya mama, ongea taratibu.
Mitungi ya mama. Ambao anapanga hey, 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 hey.
Kaa mdomo. Tuje ukashikwa. Oi.
Hai, I see. Kwa hiyo ujumlisha gesi na mifumo yote ile.
Sasa jumlisha gesi, moto ukitokea gesi lazima ilipuke. Maana nyumba zile wana install gesi kwenye mabomba.
Yeah.
Umenipata?
Naam, naam.
Alafu sasa nyumba ni za mbao. Unategemea nini moto ukitokea? Sasa Mwafrika anayesema eti Mungu amewalaani lazima atumie reasoning kwamba hao hata moto ukitokea nyumba zao ni za mbao, lazima zitawaka tu ziungue.
Automatically.
Sababu zingekuwa za tofali kama zetu, wewe ulishaona wapi nyumba ya tofali inawaka hadi inaanguka?
Hicho kitu hakipo.
Zaidi itaungua paa na milango na madirisha na vitu vilivyomo ndani, tofali zitabaki.
Na mbao zake zile. Yeah.
Umeona? Sasa hiyo ndio tofauti. Kwa unaposema nyumba zimeungua lazima utumie akili, usizungumze kama shabiki.
Lakini naam, naam.
Zimeungua nyumba za namna gani?
Lakini hapo nyuma nasikia shirika la insurance nini hiyo, kuna kitu shirika hilo lilitamka.
Yes. Yes, one week ago, shirika la one week before, shirika la linalohusiana na masuala la insurance, jimbo la California au jiji la California walisitisha mkataba wa insurance za watu.
Bima.
Sasa hii yote inakuonyesha kulikuwa na kitu, kuna kitu kilikuwa kinakuwa planned.
Kuna inabidi connect dots.
Haya, baada ya hapo governor wa jimbo lile akaondoka jimboni, hakuwepo, akaja Afrika. Kwa mujibu wa za ndani, na ajulikani ni nchi, watu wa kawaida hawajui ni nchi gani ameelekea Afrika, lakini alikuja Afrika kabla ya tukio kutokea, ameshatoka yeye, hayupo.
Yaani kabla tukio hilo kutokea akawa ameshatoka aonekane.
Umeona? Alafu kingine, California ni mji ambao umezungukwa na maji sehemu kubwa.
Yeah.
Inawezekanaje moto uwake na washinde kuzima?
Inakuwaje?
Kwa hiyo lazima kuna kitu ambacho ana plan. Sio, umenipata? Sasa mtu wa kawaida anayesema sijui Mungu sijui amekasirika na nini, hiyo kitu haiwezi tokea, maana majanga ya moto California hayajaanza leo.
Lakini tulinganishe kwa matukio yaliyoko Afrika. Mlima Kilimanjaro mara kadhaa unaungua, wanajeshi wanaenda kuzima.
Unaungua. Yes.
Watu wa Kilimanjaro Mungu amemkosea nini akaamua achome ule mlima?
Si ndio? Watu wache bwana.
Aya, twende soko Dar es Salaam hapa, soko la Karume na Kariakoo.
Kwa hiyo Kariakoo wale ndugu
Kwa nao walimkosea Mungu Kariakoo.
zangu wale na wanasugua vichwa kila baada ya saa wako na wanaenda kuswali, Kariakoo ikaungua.
Nao walimkosea Mungu.
Nao walimkosea.
Mwenyezi Mungu hapa Afrika.
Haya magorofa yameanguka, nao walimkosea.
Nao walimkosea.
Nchi Waafrika wana akili.
Mindset ya Afrika ikoje?
Ni ya kipumbavu sana. Waafrika ni wapumbavu sana. Yaani ukitutoa sisi.
Wachokonozi sisi wote. Sio sisi tu, wale wachokonozi family. Wachokonozi
Ukitoa wachokonozi tu Waafrika wengine wote ni maandazi. Takiwa yaloanishwe yaloane tuyatupe. Yaani kungekuwa na uwezekano mimi, kungekuwa na uwezekano ningekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, tungekusanya wachokonozi tukawapeleka visiwa vya Caribbean, alafu tukaangamiza Afrika yote, tukarudi tukaanza kugawana viwanja.
Yote. Wachokonozi wote.
Mataira watakuwa wameondoka, wachokonozi wanarudi waanze waanzishe maisha upya.
Familia ya wachokonozi yote. Waitengeneze Afrika.
Sasa bado tunalitafutia njia.
Naam, naam. Naam.
Yeah.
Sasa tuende kwenye fakti sasa. Unadhani kwa tafiti zako za kiintelijensia na zile za ndani tunazisema, Marekani ina lengo gani na kwa nini itumie moto?
Kwanza Marekani imepoteza international image. Vita ya Ukraine imepigwa, haina image tena.
Naam, naam.
Wa image yao kubwa sasa hivi ni ushoga. Wamejaribu kutrend na P Diddy ndio akatrend, lakini mwisho wa siku imeonekana ni game, maana ndio wamemtolea documentary.
Naam. Naam.
Haya. Wametrend na kifo cha Jimmy Carter. Walikuwa wanataka watrend na uchaguzi na zile risasi za mchongo za Trump, bado hawajatrendi.
Za kupigwa sikioni, anajipaka na tomato.
Anajipaka na chili sauce. Tunaona sisi ni watoto kama watoto wake. Umeona? Kwa hiyo hawana tena public ile international image waliokuwa nayo.
Mchina amemgaragaza, Mrusi amemgaragaza, Korea Kaskazini amemgaragaza. Kwa Marekani tena hana image, anatapatapa kurudi, arudije.
Anarudije?
Muziki wake tena hauuzi, muziki unaouza ni Afrika Magharibi na Afrika Kusini, amapiano na nini Afrobeat.
Naam, naam, naam.
Ndio muziki unauza sasa hivi duniani. Muziki wa Marekani mtu tena ana time na blues na hip hop ya Marekani.
Hakuna.
Hakuna mtu ana hiyo time. Kwa hiyo hamna mahali ana trend. Labda ana trend kwenye nini? Kwenye movies. Umeona? Sasa unapo trend kwenye movies sasa hivi kila mtu ni content, kila mtu ni content creator.
Yeah. Mambo ya Hollywood.
Watu waangalii tena movie, wanakesha TikTok, wanakula content.
Hapo sasa. Wanakula content za Waafrika wenzao.
Bas, umeona sasa. Kwa hiyo movie na yenyewe ni kama imecollapse. Kwa hiyo Marekani ana haha kutafuta image ya kurudi. Alafu lazima watengeneze tukio, maana ni tarehe 20 ndio Trump anaapishwa.
Naapishwa kuwa rais sasa.
Sasa usingefanya tukio kama hilo, nani angefuatilia kwamba Trump anaapishwa?
Hakuna.
Sasa lazima tension ya dunia ikae ikiwa inafuatilia Marekani. Jamani, huo moto vipi?
Kinaendelea nini?
Moto vipi huo? Na watu wakitaka kujua kwamba hii ni game imetengenezwa, sikiliza vyombo vyote vikubwa vya Marekani, Fox, sijui CNN, CBS, wasikilize vizuri. Script wanayotumia ni moja.
Inafanana kabisa.
Story wanazotumia za kuripoti ni moja, wanatofautiana tu muda wa kuziripoti. Sasa ukishaona hivyo unajua hii ni script walipanga.
Naam, naam.
Hii ni tricky wamepanga. Alafu wanakuonesha oh, sijui nyumba ya mtu iliungua ikabaki sanamu yake ya Bikira Maria ikuungua. Sasa nyumba ni ya nani? Ya mbao.
Ya mbao.
Hicho kisanamu jamaa ametengeneza ni cha tofali. Sasa unategemea kitaunguaje?
Ni ngumu kuungua.
Kwa lazima kibaki tu, nyumba za mbao itaungua.
Lakini kuna kanisa la Mungu limebaki pale. Ila msikiti nasikia umeungua.
Si ndio hapo sasa?
Sasa ni Mungu wa upande gani ambaye ametetea hapo?
Mungu amechagua upande. Ana muda
Upande wa Wakristo. Ila Waislamu kawageuzia kisogo.
na mbwa wa vibandiko.
Haki ya nani?
Mungu amewachukia. Swala tano hazijagota heaven. Zimeishia mbingu ya sita, ya saba. Wakristo unajua kwenye hili swala la kanisa wamesaidiwa kama msalaba.
Okay, msalaba.
Kwa wakati moto unakuja, kuona kamoto fulani kanatoka kwenye ule msalaba, piu.
Piu, kana
Moto ukakata kona ukala msikiti.
ukala msikiti huko. Kwenye ile sanamu ya Bikira Maria, Bikira Maria kaachwa. Mama wa Mungu.
Kaachwa mama wa Mungu.
Haki ya nani?
Ila baba yake hatumjui. Umeona pa? Kwa hiyo hiyo ndio game ambayo inachezwa. Kwa hiyo ukifuatilia scenario yote hii ni kwamba jamaa wanatafuta trend dunia nzima sasa hivi, fuatilie Marekani. Ndio maana unaona hizo codes zimeunganishwa. Shirika la bima tunasitisha mkataba. Kwa nini wasitisha mkataba?
Ili watu wasilipwe waliokuwa bima.
Hawa nao wanatengeneza hii script yao ya global kwamba ionekane kwamba baadaye ionekane kwa watu wamemwasi Mungu.
Wamemkufuru.
Ni game tu wanacheza, ni game.
Lakini kuna baadhi ya madhehebu Afrika hapa yana, kwa mujibu wa vitabu vyao, wanasema ni unabii ulitabiriwa.
Wale mafara wa Ellen White wataje tu ni Wasabato.
Ulitabiriwa.
Naogopa wa nini?
Unabii ulitabiriwa bwana.
Hamna unabii.
Kumbe wakati ule Ellen G. White anaandika hivyo vitabu, intention yake ilikuwa ni mission, watu watoe hela huko.
Kwanza hatuna uwezo wa kuprove kwamba aliandika yeye. Kama aliandika mume wake.
Hatuna uhakika. Au amekopi Mennonite huko.
Kwa hiyo hata alichokuwa anaandika sio kwamba ni unabii unatimia. Alikuwa anaandika kwa ajili ya wakati huo. Ukisoma, bahati nzuri nimesoma vitabu vingi tu vya Ellen White. Ellen White alikuwa anaandika matukio ambayo yanamuhusu yeye na wakati waliokuwa nao.
Kwamba kipindi hicho
Kwa sababu walikuwa wametoka kwenye depression ya kwamba siku ya mwisho ile ilikuwa siku gani ile mwaka 1800 na ngapi?
44.
Ya 44, kwamba ndio itakuwa mwisho wa dunia. Kwa hiyo walikuwa kwenye depression ya kudanganya watu.
Naam. Ya kudanganya watu
Kwa hiyo lazima utafute comeback. Umeona?
kwamba jamani
Yes, kwa hiyo ndio maana hata Marekani Ellen White yatambuliki kama great author.
hawamjui kabisa.
Hayupo kwenye kundi la waandishi bora wa Marekani.
Sasa unajua labda Mungu anamtambua.
Mungu ni ngoja ninyamaze kama mdomo. Yeah. Kwa hiyo hata wakizungumza hivyo wanazungumza kujifariji, maana si ni wapumbavu. Maana unajua hizi dini zimelisha watu kwamba kuna kufa, kuna kuhofia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima wakisikia matukio kama wawe na hofu, maana ndio hofu waliojengewa kwamba Mungu ana hasira.
Alafu hofu kubwa si na ghadhabu yake.